Tiba ya asili au tiba ya kienyeji hasa katika zama za kale ilikuwa kiungo muhimu mno cha maisha kama namna pekee ya kuimarisha afya za binadamu.
Hii zaitwa majun ustadh. Haijulikani. Hii zaitwa majun ustadh. Majun ustadhi ni dawa ambayo kwamba zasaidia cholesterol, saidia constipation, zasaidia mambo mengi.
Naye Habib Swaleh alizingatia suala hilo.
Zaitwa majun ustadh, manake ni mwalimu wa matumbo, na ni dawa zamani sana. Asasa almasjid ala taqwa, aliusimamisha ule msikiti kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ya mcha Mwenyezi Mungu. Fihi yustashfa min aladwa, ndani yake alikifanya dawa. Kwa hivyo legacy yake hakuweka kwamba msikiti uwe kando na maisha, aliweka msikiti katika kusolve problem za watu, na moja katika problem za watu ni kuketa for their well-being na maradhi. Akaona kwamba yeye ni muhimu, kama alivyotibiwa yeye na yeye atibu watu, atibu maradhi ya kiwiliwili na maradhi ya kiroho. Binadamu lazima awe na maisha mawili, ruhani na jismani. Ya kiroho yataka ni through teachings na akhlaqi na nini, kisha kuna na maradhi ya kiwiliwili ambayo kwamba ni tiba. Akafanya na ikaleta natija kubwa sana. Vitabu tunavyotumia, tutumia vitabu vya Ibn Sina na Fakhru Razi wa kitiba, na pia vile vile tutumia vitabu vya Ibn al-Qayyim, tutumia vitabu vya Suyuti na muallafati nyingine na waandishi wengine wa Kiarabu. Dawa tunazozitumia ni dawa ambazo kwamba ziko katika market sehemu za Irani, sehemu za Dubai, tunaleta madawa kutoka Arabuni ambayo kwamba yapatikana, na kuna mengine ya kienyeji yaliyofanywa utafiti na mwenye Mansabu, iliyofanywa utafiti na yeye Said Ahmad Badawi, iliyofanywa utafiti na Sharif Saidi, iliyofanywa utafiti na wazee wetu Said Hassan Badawi, vitu ambavyo kwamba madawa haya yakitumika kutoka zamani, mfano mnuka uvundo, mfano mkasiri, mfano mbono, mfano mavyapaka, mfano yasi, mfano basi nyingi sana. Hizi ni dawa za asili ambazo kwamba zamea huku huku, hazimei kwingineko, na wazee wetu wamezijaribu hizi na zimefaa kwa siku nyingi sana. Habib Swaleh mchango wake ikawa kwenye elimu ya tiba, akasomesha watoto, akasomesha wanafunzi. Kwa upande huo elimu ikaenea, akamsomesha mtoto wake Said Ahmad Badawi, somesha elimu, akamsomesha na tiba na wengineo, na mwenye Badawi naye akasomesha wanafunzi wake, mojawapo akiwa Sharif Saidi ndio mashuhuri kubwa, na Said Muhammadini. Habib Swaleh alimsomesha na mwenye darusi, na mwenye darusi naye akasoma, msomesha Basani, akamsomesha babangu mwenye darusi elimu ya tiba, na babangu pia akasoma kwa Sharif Saidi, kwa ndugu yake Said Muhammadini. Kwa hivyo ili elimu ya tiba ilitoka kutoka kwa Said Muhammad al-Maki ikaja kwa Habib Swaleh, Habib Swaleh ikaja kwa Said Ahmad Badawi, kwa Said Ahmad Badawi akaitia kwa wanafunzi wake, wanafunzi wake na wao wakaieneza, na kila mwanafunzi aliyosomeshwa naye imetoa wanafunzi, na mimi nikasoma kwa babangu. Wazee wetu wamefanya Kwa kadiri ya ulimwengu wao. Sisi hatujafanya jambo lolote. Sisi tumetukua ile legacy ya kutoka kwao kuitumia tu, hatujaweza kuiendeleza. Ni wajibu kwa serikali, kwa serikali za county, kwa serikali za national government, waeke budget, wajaribu kutafuta utafiti, wajaribu kupeleka wafdi katika nchi mbalimbali, haswa China na India wamepiga hatua sana, ili na sisi tuanze kitu katika tiba asilia.